Tumekuja hapa katika kata ya Lilambo katika hii zahanati mpya kabisa kutoa ushirikiano wetu kama jeshi kwa kufanya usafi. Bahati nzuri tumekuta na wananchi, kwa hiyo tunashirikiana na wananchi kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na tumefanya usafi, lakini vile vile tumeshiriki katika zoezi la kitaifa la kupanda miti katika hii zahanati yetu mpya nzuri kabisa. Nyie ndio mnaojua taarifa nyingi za uhalifu. Kukiwa na taarifa yoyote ya uhalifu, tafadhali tujulishe ili tuweze kuichukulia hatua. Mkuu OCD hapa, mkuu wa polisi wa wilaya ametoa namba, lakini polisi kata yuko hapa na viongozi wengine wa polisi wako hapa. Hata diwani mpe taarifa, diwani atatufikishia sisi ili tuweze kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama. Bila usalama huwezi kulima. Bila usalama huwezi kufanya shughuli yoyote ile. Kwa hiyo usalama kwanza, usalama kwanza, usafi kwanza, kujitolea kufanya shughuli za umma kwanza. Ndio maana tuko hapa.
Sisi binafsi kwa maana ya wananchi wa kata Lilambo tunamshukuru sana Afande RPC kwa ushirikiano mkubwa ambao ameonyesha kwenye jamii kuhakikisha kuja kufanya usafi kwenye ile eneo, kwenye hiki kituo chetu cha afya kata Lilambo, lakini vile vile kwa kushiriki zoezi la kitaifa. Naamini wiki hii ni wiki ya upandaji miti kitaifa. Tunamshukuru Afande RPC ameshiriki vizuri, ameungana na hili zoezi na amepanda miti kwenye ile eneo la kituo cha afya kata Lilambo. Tunawashukuru pia wananchi wa kata Lilambo ambao wamekuja kuungana na jeshi letu la polisi kwa kufanya kazi kwa vitendo. Na niendelee kuwashukuru pia polisi wote wa mkoa wa Ruvuma kwa ushirikiano wanaoonyesha kwa jamii na hasa kwa vitendo, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo. Tunasema asanteni sana na tunawashukuru sana.
Naitwa Faraja Abel Nyoni, ni mganga mfawizi wa kituo cha afya cha Lilambo. Siku ya leo tunashukuru na tumefurahi sana kwa ujio wa jeshi la polisi kuja kutuunga mkono katika kituo chetu cha afya katika zoezi la usafi. Kwa ukizingatia kituo chetu ni kipya, ndio kwanza tunafungua, mazingira yake si mazuri sana. Kwa hiyo tumeshukuru jeshi la polisi kuja kutuunga mkono katika shughuli ya usafi pamoja na zoezi la upandaji miti, na tunawaomba zoezi kama hili liwe endelevu na katika vituo vingine mbalimbali vya afya katika eneo letu la manispaa.
Kwa zoezi la leo la usafi, kwa kushirikiana jeshi la polisi na wananchi wa kijiji cha Lilambo kuweka usafi kwa zahanati ya Lilambo, tunasema tunashukuru, tumefanya vizuri kwa kushirikiana na hawa jeshi la polisi na wananchi wa Lilambo kuweka usafi kwenye zahanati ya kwetu.